الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا إن صف ناخذ ونعطيبه. سوي يميل وبلغه عنا بالسلام وألف ترحيب.
ريض يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه،
لو سرابك ليلك وجنة
بالدجا في الليل تسريبه.
ريض يا الطارش
يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل.
في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير، أسير في غياهبهم أسير، أسير في سجونهم حقير. يدنس عزتي علج رماني على الرمضاء يلفحني الهجير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Katelel ngunon en taing'wong sikobit atachak okwek tugul en tuyoni, tuyet nebo amani, tuiyetab kalyet. Tuyoni komakakile kakibwan kele sikobit kebirchin chito debeit nebo kisiasa, achicha. Tuyoni ko kakibwan asikobit kibarasten anan kemwochin biik kipkosobe, biik tugul, kemwochin kimugulmet akobo ng'oliot nebo Jehova kou yekakisoman en kitabusiek chemiten en tainyon. Koyoktoik chekikiyok kong'eten Adam, kebwan Nuhu, Daudi, kebwan mpaka Jeiso, mpaka koyoktoindet neletu nemami age nenyone baada yake, koyoktoindet nebo Muhammad. Kitoche kora biik tugul, biik chetinye tebutik akobo dini nebo Islam. Mi yu kitabusiek isomani kou yemwoe dinitab Islam. Echek en Islam kisibi koyoktoik tugul chekikiyok kobwa ng'wenduni. Tos oret ainon nekikiyok koyoktoik tugul konyokonetech kole oret koni? En echek ngunon according to Islam kemwoe kele koyoktoik tugul chekikiyok kobwa ng'wenduni ko kisibi oret agenge, dinit agenge nebo Islam. Okot Jeiso Kristo ko ki Muslim. Ki koyoktoindet nebo Kiptaiyandenyon Jehova, ako kinyo nyokonetech biik tugul keyai ak kisib ng'alekab Islam. Ngap kasari tugul ngekasen vyombo vya habari, kekase kele kikimurit dinit nebo Islam. Kikimurit ak kebore ngeker chito nekalach ngunon ko Islam, anan keker chito ne Islamindet, konyo kele inonon ko Al-Shabaab no, anan kele inonon ko Al-Qaeda no. Lakini dinitab Islam komi elelo mising ak ng'alekab terrorism.
Islam en ng'alekab Al-Shabaab. Ako loo dinitab Islam en ng'alekab terrorism. Manete dinitab Islam chi age tugul kele koba kobar biik anan kele koba korotyigei bomisiek asibokotyol kele kobar biik, achicha. Manete dinitab Islam kounoto. Yetat mising en kitabutab Quran, yete chi age tugul kobar ngele kergei ngoma muislamindet chito anan kergei ngoma ne ko kikiyet en kitabutab Quran kele manyolu kebar chi nematinye tengek age tugul. Tafadhal, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa, Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mkuu, mtume wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamtakia rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Na bila ya kuchelewa, tunaanza mafunzo yetu kama kawaida. Na ukiangalia katika kitabu cha Qur'ani, Mungu anasema katika sura ya 3 aya 64, mwalimu,
Qur'ani sura ya 3
aya yake ya 64,
aya yake ya 64 inasema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
ndiyo, enyi watu mliopewa kitabu cha Mungu, endelea,
Mayahudi na Wakristo,
Mayahudi na Wakristo.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mungu anasema tuje tuzungumze maneno ambayo yako sawa baina yetu sisi na baina ya Wakristo. Endelea,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe yeye Mwenyezi Mungu na chochote. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema nini? Endelea mwalimu.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Mungu anasema wala baadhi yetu sisi wanadamu tusiwafanye wengine kwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Tukamwacha Mungu tukaleta viumbe wake binadamu tukawafanya waungu. Hiyo Mwenyezi Mungu amepinga. Endelea.
Wakikengeuka, yani wakikataa, semeni kuwaambia, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema tuwaite Wakristo, na katika mazungumzo tuambiane ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakuna Mungu wawili wala watatu. Haya ni mafundisho ambayo hayamo katika vitabu. Mungu anasema tuambiane ama tufundishane ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Ujinga wa watu ambao hawatumii Wabaniani. Wabaniani wanaabudu ng'ombe, ng'ombe kabisa. Na huyo ng'ombe kila siku anapelekwa bucha, anachinjwa, watu wanakwenda kununua nyama kila siku, wanamkula kila siku. Lakini yeye akimuona tu barabarani anasema huyu Mungu wangu.
Inna lillahi. Unashangaa na watu wengine sana. Huyu mnyama ameumbwa na Mungu kama vile binadamu walivyoumbwa, lakini sasa yeye anaona huyu ndio Mungu wake. Akiulizwa kwa sababu gani, anasema kwa sababu ananipatia maziwa kila siku. Hadi kwa sababu ya kutoa maziwa ndio Mungu wake. Kuna watu ajabu sana duniani. Lakini Mungu ambaye anafaa kuabudiwa kwanza haonekani. Pili, yeye ndiye amewatuma manabii wote. Tatu, yeye Mwenyezi Mungu hana sifa ya kiume. Mungu hana sifa ya kiume. Nne, Mungu haja kuja kuleta mtoto duniani kama vile wazungu wanavyotuambia Mungu yuko na mtoto. Sasa Mungu achukue mtoto ampeleke amfanye nini? Hii ni ujanja ambao wazungu wanatuletea, lakini Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Mwalimu,
Ndio.
hebu tusikie huyo ni Mungu gani? Sura ni ya 112 aya ya kwanza. Mwalimu.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mungu mmoja peke yake, hakuna Mungu watatu, Mungu wa nne, sijui Mungu hata hakuna. Mungu ni mmoja tu na sifa zake ni gani? Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anakusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mungu huyu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu ambaye ndiye aliyeumba binadamu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Yaani maana yake kama hakuzaa, yeye hana mtoto. Kama Mwenyezi Mungu hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu hana baba wala hana mama. Kwa sababu ukisema Mungu ana mtoto, maana yake yeye mwenyewe tayari kazaliwa, ndio ameenda kuzaa mtoto. Kwa sababu kila anayezaa kwanza anazaliwa kwanza. Sasa Mungu ukimwambia Mungu kazaa mtoto, ina maana pia Mungu kazaliwa. Na hizo sifa Mungu hana. Mungu hazai wala Mungu hazaliwi. Endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mungu hafanani na yoyote yule. Mungu ana sifa ya kufanana. Kwa mfano, sasa Mwenyezi Mungu anasema nini? Nipigie 5:72 Qur'ani.
5:72, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa.
Anasema na bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Wamekufuru wale waliosema ama wamekuwa disbeliever. Ukisikia wamekufuru, yani wamekanusha. Wamekanusha wale waliosema ya kwamba Masihi Isa ndiye Mungu. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba kuna Mungu. Hebu maliza mwalimu.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kwamba Yesu mwenyewe alisema nini?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli.
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Yesu anatangaza, anasema muabuduni Mungu wenu na ndiye Mungu wangu mimi. Lakini sasa kuna mwingine anakuja analeta Kiswahili anasema hapana, hapa kidogo Yesu hakusema vizuri. Ilikuwa Mungu ni yeye mwenyewe. Na Mungu ashasema ya kwamba anayesema ya kwamba Yesu ndio Mungu amekuwa disbeliever, yaani mkanushaji ama kafiri. Ukisikia kafiri maana yake mkanushaji maneno ya Mungu, sio matusi. Unajua mwingine akisikia hivyo anasema jamani tukana kweli, yaani sio matusi. Na hayo maneno ukisoma katika Qur'ani sio kwamba yako kwa Qur'ani peke yake, hata kwa Biblia yapo. Mwalimu, nipigie kitabu cha Yuda 1:4.
Naam. Yuda 1:4 inasema kwa wenye kuandika na kunukuu maandiko ya Biblia, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Safi. Kuna watu waliojiingiza kwa siri, endelea.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Wakina nani hao? Makafiri, maana yake wapingaji maneno ya Mungu. Endelea.
wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Wanaobadilisha neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, yaani wanabadilisha kusema ya kwamba Mungu sio mmoja, ni Mungu watatu. Wengine wanakuambia ni Mungu watatu katika mmoja, ama Mungu mmoja katika watatu. Sasa mwingine anakuambia sasa shule achana nayo, sasa tuende katika elimu ya mbinguni. Elimu ya mbinguni ukimwambia 1 plus 1 plus 1 anakuambia is equal to 1. Hebu niambie hiyo hesabu inaingia kwa akili.
1 plus 1 plus 1 is equal 1. Hiyo hesabu gani hiyo? Hata katika maandiko hakuna hesabu hiyo. Endelea maliza.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Na wao huwa wanamkana yeye Mungu aliye peke yake. Ukisikia Mungu wa pekee, maana yake hana mtoto, hana rafiki, hana msaidizi, hana jirani, yaani yuko peke yake, wala baba wala mama hana pale. Yule aliyesoma ya kwamba Mungu humkana yeye aliye peke yake, maana yake mmoja tu, hakuna Mungu wawili ama Mungu watatu katika mmoja, hakuna. Imani hiyo ni imani ya kuzungumza tu kwa mdomo, lakini katika maandiko hakuna. Maliza.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao humkana yeye aliye peke yake. Tulia, hebu tumuulize Yesu hii maana ya kusema wanamkana yeye aliye peke yake, kwani Mungu yuko peke yake ama yuko na wengine? Hebu soma kitabu cha Yohana 17:3.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Endelea.
wakujue wewe
Wakujua. Yesu anatangaza ya kwamba na uzima wa milele ndio huu. Yaani mtu kupata uzima ni sampuli hii. Wakujua Mungu wa nini?
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee. Maana yake pale hakuna msaidizi. Mungu ni wa pekee, maana yake pekee ni mmoja tu. Ehe.
wa kweli.
Tena huyo Mungu ni wa pekee, tena ni wa kweli. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba Mungu ni wa pekee, maana yake ni mmoja tu. Kwa hiyo ukisema kuna Mungu wawili, wewe tayari umetoka katika imani ya manabii wote. Hiyo imani ya manabii wote wewe umetoka. Kwa hiyo nitampisha mwalimu wangu kidogo na yeye atupatie mawili matatu. Ustadh Ali, je, utuambie mawili matatu, alafu kama mtu atakuwa na swali, nafasi ndio ile pale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alituumba tukiwa wanadamu na akatupa na akili ili tutumie. Na Mwenyezi Mungu akatuleta katika ardhi hii kutufanyia mtihani, ili yule ambaye kwamba atapita mtihani, Mwenyezi Mungu aweze kwenda kumlipa malipo mema ya kumuingiza katika maisha mazuri, maisha ya milele. Na yule ataanguka mtihani asifuate yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia afanye, Mwenyezi Mungu anasema anaenda kumpa maisha ya dhiki, maisha ya taabu, maisha ya kukaa kwenye adhabu ya milele, nayo ni adhabu ya moto. Na watu wengi wanaendea motoni bila kujua. Watu wengi wanaelekea motoni bila kujua, ima kwa kutotumia akili zao, ama kwa kufuata wakubwa wao, ama kwa kupuuza mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu akajali. Naomba hebu kuja kusalimia tujuane, brother yangu. Wewe umekaa naona unasikiza mahubiri haya, hebu njoo.
Sana.
Unaitwa nani?
Wilfred.
Wewe ni Mkristo?
Eh.
Kwani unaona mwambie brother, umesema unaitwa nani?
Wilfred.
Eh?
Wilfred.
Wewe Fred nani? Eh?
Musa.
Musa. Yaani uko na jina ya Kikristo na uko na jina ya Kiislamu. Uko hapo katikati. Sasa nikakwambia hivi brother, uwe Muislamu ndio dini ya haki. Mungu alikuumba ukiwa Muislamu, umwabudu Mungu wako ili ukifa Mungu aende akakuweka pahali pazuri. Na ubakie na hiyo jina yako Musa, unasemaje? Musa, bora unaogopa kukaa chini? Musa,
Ikaransa yake gotora kwana mangana matatu. Baibuli. Tena.
kwani ni wakili?
Sawa sawa.
Wakili boya.
Biasa.
Biatore. Biamura mugaka. Biatore goteba. Mugaka. Unaona ugumu gani kuwa Muislamu? Eh?
Hakuna.
Kwa mfano Musa, ukikatwa mkono utakufa.
Ana.
Na ukikatwa mguu, ukikatwa sikio, na ukikatwa shingo.
Ana. Ana. Utakufa.
Kwa nini? Heshima ya mwanadamu ipo kwa kichwa, unaona? Na ndio hiyo heshima unatakana uonyeshe Mungu, uiweke wapi?
Chini.
Hiyo ndio heshima Mungu anataka. Unaona?
Musa alifanya hivyo, Ibrahim alifanya hivyo, manabii wote walifanya hivyo. Na Mungu anakuambia hivi, Musa, somaji 20:36 Qur'ani. 36 Qur'ani.
24:36. Waonekane kwa kusali nyakati tano
Hebu mpe mic. Unaona Musa? Mungu anasema kuona wewe ukiswali mara ngapi?
Tano.
Ni kama vile ukioga mwili mara tano utakuwa na uchafu.
Tano.
Sasa Mungu anasema ukisali mara tano, wewe roho yako itakuwa ni safi. Unaona? Maliza haya.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Hizo nyumba ni gani?
na humo litajwe jina lake,
Na humo katika hiyo nyumba Mungu ameamrisha litajwe jina lake wapi?
yaani misikiti.
Mpe Musa. Musa, unaona? Mungu anasema nyumba inaitwa msikiti itukuzwe, sawa? Sawa Musa. Na Yesu si alitumwa na Mungu? Sikia Yesu alikuwa anaenda wapi? Ile 16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona Bwana Yesu Naam. Akafanya Mpe brother Musa.
Kwa lugha ya kwao inasema akaenda Nazareti
Akaenda Nazareth mogaka.
abu asai boretu
Abu Arai Mureto.
na rituko ya Sabati agasoa te sinagogi una yarenge asenga kiyage.
Mpa sawa kabisa, mpatie. Umesikia? Sasa walioandika sinagogi kwa Biblia pale nyuma wakatafsiri kwa lugha ambayo kwamba tunaelewa ya Kiswahili, wakasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Hebu mpe. Unaona? Kama kule Kisii kuna msikiti wa Wakisii, sawa? Hao Wakisii wakiingia msikitini dini yao gani?
Islam.
Naye Yesu ni Myahudi, akaingia msikiti wa Wayahudi, mpatie dini, atakuwa dini gani?
Islam.
Na wewe ndio unakuwa Muislamu, unamfuata Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu yote haendi kwa Baba yangu ila kwa njia yake Yesu, sawa?
Sawa.
Sasa utaanza kwenda msikiti kama Yesu?
Sa.
Haya, fanya kidole hivi. Ya mkono mwingine. Mungu anakuona Musa na anafurahi ukiingia katika dini yake. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad wa Isa rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa lawe wa ashhadu anna Muhammad wa Isa Rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa wema wangu
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu,
ya kwamba hakuna Mungu mwingine
na kwamba hakuna mtu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Na ninakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu Muhammad ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa watu wote, na Yesu mwana wa Mariam si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
ila Mungu mmoja tu. Ninaikiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu Muhammad ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa watu wote, na Yesu mwana wa Mariam si Mungu wala si mwana wa Mungu, mtume wa Mungu aliyetumwa kwa mwana wa Israeli.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Mungu niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Mungu niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Tunaona sema hapo mwenzetu Musa. Kwanza magharibi tutaenda naye msikitini, sawa? Nyumba ya Mungu, si ndio Musa?
Sasa
Haya, mpatie msomaji mic. Uislamu ndio dini ya haki, tunawaambia hapa Iten. Uislamu ndio dini ya Wakipsigis wote, Wanande, Watugen, Wakeiyo, nani, Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, Wamasai, Waturkana, wanadamu wote walikuwa ni Waislamu zamani kabla mzungu hajakuja kuharibu huku. Haya, Sheikh Abubakar nafikiri, assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mpatie kidogo kidogo huyo ndugu yangu. Brother, brother, habari gani kwanza?
nzuri.
Habari za nyumbani?
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Dani Wafula.
Je, ungepata kujua zaidi ndio Uislamu ama unataka kusilimu?
Nataka kujua zaidi.
Unataka kujua zaidi? Zaidi ni kwamba wewe ulikuwa unaenda kanisa gani brother?
Kwa naenda kanisa Katoliki.
Katoliki. Angalia, nakwambia kitu ngapi?
Moja.
Moja tu. Mfano, yule father yuko kule Roman Catholic, huwa yuko na mke yule?
Bado.
Hana mke. Haya, sasa sikiza Mungu anasema nini? Mpe huyo maiki. Mwalimu, Timotheo 3:1.
Naam.
Ndugu yangu usipate kitu ambayo ni cha kubahatisha. Sikiza maandiko hapo,
Ndugu yetu Musakhulu.
Ndio.
Ni neno la kuaminiwa.
Safi.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu au fadha awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Atamani imempasa. Wa mpatie. Biblia inasema father lazima awe na mke ngapi?
Moja.
Lakini father wako ana nini?
Ana
Amepinga maneno ya nani?
Mungu.
Kama wewe unafuata kiongozi wako amepinga maneno ya Mungu, nyote mnakwenda wapi? Sasa angalia Biblia inasema kama mtu anakataa kuoa, anatoa hayo mambo kwa nani? Mpe huyo. Timotheo 4:1 mwalimu. Soma mwalimu.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
Safi. Wanaposikiliza roho zinazodanganya,
na mafundisho ya mashetani,
Mafundisho ya mashetani. Angalia haya mafundisho yanatoka kwa Ibilisi mwenyewe. Endelea.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Maliza. Mpatie maiki. Umesikia habari?
Nasikia.
Kumzuia mtu kutooa ni mafundisho ya nani?
Shetani.
Ukimsikia mtu anasema ati ukae bila kuoa, huyo tayari anadanganya huyo. Anakuja anataka ufuate yule jamaa. Na yule jamaa makazi yake ni jikoni. Kwa hiyo ukifuata yule na wewe unakwenda jikoni, si ndio?
Oh.
Alafu kuna kitu kingine nataka nikufundishe, ukienda nyumbani wafundishe pia, sawa?
Sawa.
Kuna yule yuko kule Vatican Roman Italy, wanamuita baba nani? Baba Mtakatifu, si ni kweli? Wanamuita Baba Mtakatifu. Sasa sikiza Yesu anasema nini, mpe huyo. Mathayo 23:9.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Muonyeshe kabisa, enda akawafundishe pia nyumbani.
wala msimuite mtu baba duniani,
Kwa maana
wala msimuite mtu baba, kwa maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
mpatie mtakatifu ni ngapi brother?
Mmoja uko mbinguni
Ambaye yuko wapi? Kwa hiyo ukichukua jina ya Mungu ukimpatia mwanadamu, ina maana umepinga maneno ya nani?
na Mungu.
Na siku ya mwisho nyote mnakwenda wapi?
Sana.
Ni hatari kubwa sana. Umeona?
Naona
Huko ni kubaya brother, noma. Sasa ndugu yangu, kuwa Muislamu ni maneno mangapi?
huyu
Mawili tu. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi lai Rahman Rahim Ash Adu Am La La
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi
La Lahu Wash Adu An Muhammad Rasul
wa Isa rasulullahi.
Isa Rasul Lai.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hakuna Mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu,
naye ni Allah.
naye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa Jesus ni mtume wa Mungu.
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa Jesus ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
kwa sababu Mungu hazai.
Babu Mungu asaidie.
Nimekiri na kuamini.
Na nimekiri nikiamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Hivyo ushakuwa Muislamu, sawa? Ungependa jina gani brother katika majina ya Kiislamu?
Nimependa jina Umar.
Umar. Waislamu takbir. Umar brother, umechukua jina Umar. Nataka nikuonyeshe mahali iko katika kitabu cha Biblia. Mwalimu, Nyakati wa Pili 1:36, wa kwanza 1:36.
1:36
Ehe,
inasema
ndio.
wana wa Elifazi, Temani na Omari.
Ehe, na nani mpatie? Umesikia hiyo jina?
Sikia.
Omari kwa Biblia majina yetu yapo. Kwa hiyo umechukua jina ambalo litakufanya wewe uwe sawasawa na Omari kweli, sawa? Umesikia brother?
Nimesikia
Kuanzia leo na wewe utashikana na yule mwenzio na hao wengine hao Waislamu, mwende mkamwabudu Mungu, nyumba ambayo Bwana Yesu alikwenda.
masharti tu ya Uislamu.
Masharti ya Uislamu. Masharti ya Uislamu, jambo la kwanza, Mungu anasema kwanza tusali sala tano kila siku. Na kusali sala tano dakika 5 tu unampea Mungu, unakwenda unamsujudia Mungu. Pili, ni lazima kama unakwenda kusali kuna ile mambo ya kufua viatu. Hebu mpatie huyo. Sikiza Qur'ani inasemaje?
Sura Nur aya 36, Mungu anasema kwanza ni kumwabudu, yaani waonekane kwa kusali nyakati tano hapa Iten, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti,
Ndio. Ehe. Yani mpatie maji. Umesikia?
humtukuza humo asubuhi na jioni.
Mungu anasema usali mara tano kwa siku. Ni nyumba gani?
Ya msikitini.
Ya msikiti ambayo Yesu naye alikwenda wapi? Ama nikuonyeshe pia huyo 4:16 hapo hapo Mwalimu Luka.
Inasema akaenda Nazareti.
Ndio.
Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku Yesu akaingia wapi?
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama mpatie. Umesikia brother? Desturi ya Yesu alikuwa anakwenda nyumba inaitwa sinagogi. Tafsiri yake ukisoma, hebu soma hapo tafsiri. Mpatie asome mwenyewe. Sinagogi maana yake nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hiyo kumbe Yesu nyumba yake ya ibada ilikuwa inaitwa nini?
Msikiti.
Ndio Waislamu siku zote wanakwenda nyumba gani? Na wewe kama kweli unamfuata Yesu, na wewe pia utakwenda wapi?
Msikiti.
Alafu kuna kitu kingine. Kule Roman Catholic kuna salamu ya Maria. Si unajua? Anasema salamu Maria, umejaa neema na kweli. Maria mtakatifu, mama wa nani? Hebu niambie, kama wao wanasema mama wa Mungu, yaani Mungu yuko na nani? Maneno mabaya sana. Mungu anaweza kuwa na mama kweli?
Mama.
Ati Maria mtakatifu mama wa Mungu. Mungu awe na mama, amtoe wapi? Maneno mabaya sana. Watafai wanadamu wengi wanakwenda kupigwa kibiriti na Mungu bila kutojua. Unatamka kitu ambayo hakuna. Unafahamu ndugu yangu eh?
Sikia.
Alafu kuna ile kitu wanaita divai. Wewe ushawahi kula divai?
Nimekula.
Ile ni mbaya sana. 9:20 Mwanzo, mwalimu onyeshe.
Walikuwa wanakunywesha watu divai.
Unakunywa divai. Hiyo ni hatari ndugu yangu. Soma mwalimu. Muonyeshe kabisa Mwanzo 9:20.
Anasema Nuhu akawa mkulima. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Akapanda nini? Akanywa,
akanywa divai, akalewa.
mpatie. Mtu akinywa divai anafanya nini?
Analewa.
Na kinacholewesha kinaitwa nini?
Pombe.
Kwa hiyo kumbe kanisani mnakunywa nini?
Lewa.
Mnakunywa nini? Kileo ama pombe, si ndio?
18 Walawi, Mungu anasema
Aya, sikiza hiyo wengine.
Walawi 18, ujue Wakatoliki ni wabaya, poteza watu.
Huko ndugu yangu usikanyage tena huko, ni hatari kwa Uislamu.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Mpatie. Mungu anamwambia
Hiyo divai.
Eh?
Na si hiyo divai.
Lakini nyinyi mnakunywa nini?
Hai.
Eh?
Hai.
Ngoja mwalimu. Lakini nyinyi
Brothers, kama say I was kama just greatest.
hawa ni taabani haya.
Kwa dini hawana, mtume hawana. Wako tablighi lakini haina faida.
Ndugu yangu, Mungu anasema watu wasinywe nini?
Hiyo divai.
Kwa sababu inafanya nini?
Nafanya watu wanalewa.
Wanalewa. Sasa brother, kama kule watu watakunywa divai ama wanywe kileo, kule baa watu watakunywa nini? Mineral water ama juisi. Mungu amekataa watu kunywa divai. Umeelewa?
Naelewa.
Hatari kwa usalama. Nani mwenye swali hapo?
Mola wako nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu mzima. Na hata Mtume Muhammad anatuambia mwanamke wa kwanza kuingia uzima wa milele na kuingia peponi ni Mariam. Kabla hajaingia mwanamke mwingine yoyote, Mariam ndiye nambari moja kuingia peponi. Mariam hakulala na mwanamke yote dunia hii.
Mwanaume.
Hakulala na mwanaume yote dunia hii Mariam. Ndio Mungu anasema waidhkarati lil malaikati ya Mariam inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisai alamin. Ya Mariam kunuti li rabbik wasjudi wal qaima laqiin. Ewe Mariam, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao. Hizi ni habari za gaibu tunazokufunulia. Huyu ni Mtume Muhammad, sasa imerudi kwake. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hizi ni habari za gaibu tunazokufunulia. Nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji ya kwa kura, wajue nani wao atamlea Mariam, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana. Sasa Mungu anasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu naye akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yeyote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfundisha kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na nini
Injili.
akiwa mtoto, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Hapa hata hajazaliwa Mariam, bado hata hajashika mimba, anambashiriwa, anaambiwa na malaika.
Anaongeleshwa.
Sasa tunakuja, unaona hii ni Suratul Imran. Huyu ni babu yake Mariam, babake Mariam buni humu alipojitenga na jamaa zake. Sasa angalia vile Yesu anazaliwa kwa Qur'an, ulinganisha na kwa Biblia. Ati alizaliwa pahali ng'ombe zinakojoa zinakunia holi la ng'ombe sijui. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Unaona? Sababu wakati huo si umeniambia Israeli umeenda hakuna makanisa.
Hakuna.
Na huo msikiti ndio mzee Zakaria alikuwa anausimamia, na huko ndio Mariamu alilelewa ndani ya msikiti. Na akaweka pasia kujikinga nao wanaume. Hata hapa ukienda msikiti kuna pasia katikati, wanaume na wanawake hawaonani. Si kama kanisani. Wewe uje ukae hapa, mwanamke aje na skati imekaa hapa, mnaambiwa songeni msoshe tufanye ibada. Hii yako iguzana na hii, hakuna kitu utasikia ya pasta.
Ni mambo ya shetani sasa.
Hakuna kitu hapo utasikia ya pasta. Unasikia ile joto inatoka hapa ya dada katika Yesu. Unaona? Na akaweka pasia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril. Akajidhihirisha kwake kwa sura ya binadamu. Malaika alikuja kwa sura ya kijana barubaru. Mariamu kumuona akafikiri kijana wa mtaani anakuja kumchokoza. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, sababu Mariamu alikuwa ni mcha Mungu, mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ukiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, ondoka nenda zako. Mariamu alifikiri kijana Kiisraeli anakuja. Malaika pale pale akasema, hakika mimi ni mjumba wa Mola wako, ili nikubashirie. Hapa farasi ametumia nikupe, lakini nikubashirie hata ingawa hajakosea, ni ujumbe analeta, ili nikupe mwana mtakatifu. Unaona? Akasema Mariamu, sasa ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia ya halali? Unaona kuna njia hapa inatakana ya halali.
Na kuna
Kinyume cha halali ni haramu. Mpaka msichana ufunge naye nikaha ndio uende ulale naye. Lakini siku hizi wanazaliwa watoto nje ya ndoa ndio wanaenda simamia harusi.
Si ndio una
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Unaona?
Mariamu anashangaa, malaika anamwambia. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu. Yesu anazaliwa bila ya mume, afanyike muujiza kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na mioyo migumu sana, mpaka walikuwa wameachanisha Sabato, hawaabudu Mungu, hawafanyi nini. Sasa Mungu anajalia msichana ambaye kwamba wanajua ni bikira azae, aone kama watamwamini kama nabii wao wa mwisho. Cha uchungu ukampeleka katika shina la mtende. Mariamu anazalia pahali kwa miti ya mitende, pahali kwa nyasi, pahali kwa mito ya maji. Akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako. Lakini Biblia inasema Yesu alizaliwa hori la ng'ombe. Penye ng'ombe inalala ni pahali pachafu machafu.
Acha.
Na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo bivu. Hii aya wanasayansi wameichukua hii aya, mwanamke akijifungua mtoto umpelekee tende. Tunajua hizi tende Waislamu wanakula hizi. Ukipatia mwanamke tende akijifungua hapo hapo ile uchungu ya nini inakusha.
Posa wacha niende kwanza.
Unakuwa Muislamu, unafuata manabii. Sawa? Sababu ukisoma katika Yohana 13:5 Yesu anasema mtu anakuwa msafi kwa maneno na kutamka maneno. Yesu anasema katika 17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani ina maana ni lazima kutamka maneno kusema Mungu ni ngapi?
Moja.
Moja. Na Yesu ni mtume wa nani? Hivyo tu ni mtu anakuwa Muislamu. Sawa? Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu
Ash Adu An La Ilaha Illa Lau Wahash Adu Anna Muhammad Rasulu Lai Wa Isa Rasulu Lai.
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi wa Isa Rasulullahi. Haya, tutatafsiri kwa Kiswahili sawa.
Ngoja, rudia tena, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa lau wahash adu anna Muhammad Rasulu Lai.
Kwa Kiswahili
Haya, tafsiri ya Kiswahili sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
Yesu si Mungu, wala sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hasai.
kwa sababu Mungu hazai. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika njia yako ya ukweli ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika njia yako ya ukweli ya Uislamu.
Basi hivyo tu, shakuwa Muislamu.
kinyumbani sasa
Sawa.
Sasa kwa kinyumbani en kutitab gaa, kutit nebo Kalenjin, ko kiyon kemwa ngunon kemwoe en Kiarabu, lakini nimwa en kutit imwa ile karayan
Kayan
en muguleldanyun ak ang'any en kutinyun
en muguleldanyun ak ang'any en kutinyu ale
ale mamiten kiptayat age neyoche keyot
mami kiptayat age neyoche keot
ako inendet ne inegen
inendet ne inegei
nekibore Allah.
nekibore Allah.
Ako kayan en muguleldanyun ak ayan ak amwa ang'any en kutinyun ale
Akayan en muguleldanyun ak ang'any en kutinyu
agenge kityo.
ale
koyoktoindet Muhammad ko kiiyok Kiptayat, ako kayan ale Jeiso weritab Maria ko koyoktoindetab Kiptayat.
kayoktoindet Muhammad ko kiyok Kiptayat ako kayan ale Jeiso weritab Maria ko kayoktoindetab Kiptayat.
Jeiso ko ma weritab Kiptayat ama Kiptayat inendet.
Jeiso ko ma weritab Kiptayat ama Kiptayat inendet.
Karayan ak ang'any en muguleldanyun.
Karayan ak ang'any en muguleldanyun.
Takbir.
Allahu Akbar. Hassan naye akuchagulia jina.
Haya, chagulie jina.
Yusuf, Hassan, Hussein, Asman, Umar.
Zakaria, Shuaib, Yahya.
Na hii kitabu ya sala ya kumpa mtu ama wewe mwenyewe ile
Ile jina ambayo unapenda.
Umesikia kwa
Kuna Muhammad ambaye ndio mtume wa watu wote.
Ama uitwe Isa ambaye ni Yesu.
Kuna Isa ambaye ndio Yesu. Anaitwa Isa.
Musa.
Kuna Musa. Kuna Ibrahim. Kuna Yahya. Kuna Suleiman. Kuna Daud. Kuna Yunus ambaye wanaita Yona. Kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Yaqub. Kuna kama Abubakar, kuna Omar, kuna Uthman.
Ilyas, Alias.
Kuna Ali kama mimi nilichagua Ali. Kuna Omar. Majina ni mingi.
Wewe mwenyewe
Ile utaona hii nikiitwa
Elias, Elisha, Elias.
ikiwa Muislamu unaweza itwa
Shaban. Takbir.
Hiyo ni mwezi ya Ramadhani ya Waislamu sasa.
Hata ile hatujamtajia.
Shaban. Sasa utakuwa unaitwa Shaban. Na ile jina ya nyumbani?
Koskei.
Shaban Koskei.
Utakuwa unaitwa Shaban Koskei. Si lazima hata ubadilishe kwa kitambulisho, lakini hiyo ni jina Inaitwa Shaban Koskei.
Hata mimi yangu mpaka passport kila kitu ni John Gitonga.
Si ndio ndabadilisha kwani si ndio Nasu?
Unaweza kubadilisha. Lakini si lazima.
Haina shida.
Si lazima, sababu hatuendi peponi kwa Mungu, hatuendi na kitambulisho wala nini.
Sasa utakuwa unaitwa Shaban Koskei.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.